Unalotaka, unalowaza, unaweza kulitimiza na unaweza pia kulianzisha kwa kutumia NCBA Bank, benki inayohamasisha wewe kusonga mbele. NCBA Bank, go for it.
Go for it.
Karibu sana. Mahija, tuna nini kwenye uchaguzi updates?
Kwenye uchaguzi updates bado naendelea baada ya kutazama fursa ambazo zinapatikana kwa bodaboda mkoani Mtwara.
Ndio.
Sasa hivi tuangalie katika siasa za majukwaani. Na moja kwa moja tuangalie kwa upande wa Iringa mjini, katika jimbo la Iringa mjini pale kuna mgombea wa Chama cha Mapinduzi anaitwa Jessica Msambatavangu, wagombea ubunge hao. Lakini pia kuna mchungaji Peter Msigwa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kuna mgombea wa ADC huyu anaitwa Daudi Masasi.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Walikuwa wakinadi sera zao. Mimi nadhani tupate fursa pia ya kuwasikiliza.
Karibu.
Amesema nia ya dhati ya rais wetu ya kutaka kuurekebisha uwanja wa Nduli na kutuletea ndege pale, na nia yake ya dhati ya kutaka kujenga barabara kuanzia Samora mpaka Ruaha National Park getini kwa kilomita 104. Ile ni fursa ya kutosha kwa vijana wangu. Hatutawaacha vijana wetu wanaojishughulisha na kutengeneza culture au vitu kwa ajili ya watalii. Tutawasaidia, tutakuwa pamoja na nyie kuwapa mafunzo. Mnachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tunapata kura zote kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mnatoa kura zote kwa Madam Jessica Msambatavangu.
Wabunge wa Chadema tumeset standard katika taifa hili, namna gani mbunge anatakiwa awe. Hatukupelekwa bungeni kuuza sura, tulipelekwa bungeni kuwatetea wananchi. Miaka 5 ya serikali ya awamu ya 5 imekuwa ni kilio. Mbunge anapaswa kuwa rafiki wa wananchi waliomchagua. Mbunge ni taxpayer representative, anawakilisha kodi yenu. Akifika bungeni anatakiwa wasemee wananchi wake, na jambo hilo nimelifanya kwa ujasiri mkubwa bila kumwogopa mtu.
Kipaumbele changu cha tatu nasema Iringa ni mji ambao zamani ulikuwa unaitwa Big Four. Big Four kwa maana ya kwamba katika mikoa ambayo ilikuwa inategemewa kwa kulisha chakula mikoa mingine nchini Tanzania, Iringa ilikuwa ni moja kati ya mikoa hiyo ambayo inazalisha kilimo, mazao ya chakula, ya biashara na chakula kwa wingi kabisa. Kwa hiyo nitashauri alao au nitasimamia tupate uwanja wa maonyesho ya biashara na kilimo, kwa sababu Iringa yetu sisi ni wakulima.
Hao ni baadhi ya wagombea ubunge wa vyama vitatu tofauti katika jimbo la Iringa mjini wakijinadi sera zao.
Ndio msimu wenyewe wa sera.
Ndio msimu wenyewe.
Kipindi ambacho kama sera yako imekaa vizuri basi we address kwenda kwenye mass na watu wapime.
Kabisa.
Kwa sababu wananchi wanaangalia zaidi sera.
Nyomi au bila nyomi?
Hata bila nyomi wanataka kujua kile ambacho utawafanyia.
Nyomi, yani sera yako inasemaje?
Sawa sawa.
Sawa, nikupeleke visiwani Zanzibar sasa. Katika weekend hii Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC imewaingua wagombea 15 ambao wamewania nafasi katika majimbo mbalimbali kwa kushindwa kufuata kanuni za uchaguzi wakati wakijaza fomu.
Naam.
Sasa kati ya hao 11 ni wa chama cha ACT Wazalendo, CCM mmoja, CUF mmoja, UPDP mmoja na Demokrasia Makini mmoja. Tuna mkurugenzi wa ZEC hapa, Thabit Idarous Faina, yeye anafafanua zaidi kuhusiana na jambo hili.
Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeitisha mkutano huu kwa lengo la kutoa mwenendo wa taarifa za uteuzi wa wagombea wa ngazi za ujumbe wa Baraza la Wawakilishi na madiwani kutokana na baadhi ya wagombea walioteuliwa kuwekewa pingamizi na kukata rufaa za maamuzi yaliyotolewa na msimamizi wa uchaguzi. Pingamizi za wagombea zilikuwa 125, kati ya hizo 84 kwa upande wa wawakilishi na 41 ni pingamizi za madiwani. Aidha, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ilipokea rufaa 75 zilizowasilishwa na wagombea ambao kwa upande wa ujumbe wa Baraza la Wawakilishi kulikuwa na rufaa 64 na madiwani kulikuwa na rufaa 11. Kundi la tatu linahusu rufaa za wagombea watumishi wa umma ambao walikosa ruhusa kwa waajiri wao, suala ambalo linakwenda kinyume na kifungu cha 5(1) cha Sheria ya Utumishi wa Umma namba 3 ya mwaka 2003 ambacho kinamtaka mtumishi wa umma kuomba ruhusa kwa mwajiri wake angalau siku 14 kabla ya kuanza kujishughulisha na siasa. Hivyo Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, kutokana na kasoro hiyo, imewaingua wagombea wote waliowekewa pingamizi kwa makosa hayo ya kiutumishi ya kukosa kuchukua ruhusa kwa mujibu wa sheria inavyoelekeza. Lakini kundi la nne, rufaa kwa wagombea waliodhaminiwa na wanachama ambao wamemdhamini zaidi ya mgombea mmoja katika uchaguzi mmoja. Kasoro hii inakwenda kinyume na kanuni ya 15(2) ya sheria ya uchaguzi ya Zanzibar ambayo inaelekeza kuwa kila mdhamini ataruhusiwa kumdhamini mgombea mmoja kwa kila uchaguzi. Tume ya Uchaguzi inawataka waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla kufuata vyanzo sahihi vya habari na kuacha kabisa kusikiliza na kuamini taarifa zinazotolewa mitandaoni bila ya kufuata maadili ya uandishi wa habari.
Haya, hiyo ni Zanzibar.
Haya.
Lakini tukiwa bado Zanzibar, mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad akiwa pamoja na mwenyekiti wa chama hicho visiwani Zanzibar, huyu anaitwa Juma Duni, walikuwa katika viwanja vya Bububu wakimwaga sera. Si unajua huu ndio wakati.
Ndio.
Kabisa.
Tusikilize kitu gani wamezungumzia katika sera zao.
Sera yetu ya kodi itakuwa ya nafuu, jambo ambalo litavutia wawekezaji pamoja na wafanyabiashara kutoka kote duniani, kwamba lengo letu ni kuifanya Zanzibar kwa kituo cha biashara cha kilimwengu, International Business Center.
Wamewakata wagombea wetu 11, ati wanatutomasa tukiwa wamewatoa hawa watafanya nini? Ngojeni ndugu zangu, hatuwezi kuwa sisi maisha ni waonewa, haiwezekani. Mapinduzi ya 1964 yalikuwa mapinduzi ya wakwezi na wakulima, hayakuwa ya kikundi dhidi ya Wazanzibari wote.
Haya, tutoke Zanzibar sasa, tuje kwa upande wa hapa Tanzania bara.
Sawa sawa.
Kwa hapa mgombea urais kupitia chama cha Alliance for Democratic Change ADC, huyu anaitwa Queen Sendiga, pamoja na mgombea urais wa chama cha Demokrasia Makini Cecilia Mwanga, wenyewe wamedai kutoridhishwa na baadhi ya wagombea ambao wanatumia lugha zisizofaa kwenye kampeni.
Hawa ni wale ambao ni wanamama wawili wanagombea urais.
Kabisa kabisa kabisa.
Sawa sawa.
Tupate fursa pia ya kuwasikiliza.
Tuna msajili wa vyama vya siasa, tuna tume ya uchaguzi NEC, lakini pia tuna vyombo vya ulinzi na usalama katika nchi yetu. Tunaamini utendaji wao wa kazi ni mzuri wa kuaminika. Tunaomba vyombo hivi nilivyovitaja viwe makini na viwe macho katika kuangalia ishara yoyote inayopelekea kutaka kuleta uvunjifu wa amani kwa Mtanzania. Lugha za kuhamasisha watu kufanya vurugu, lugha zinazotolewa na viongozi ambao wanategemea kwenda kupatiwa ridhaa na Watanzania za kuwaongoza, za kutishia umwagaji wa damu. Mimi ni mgombea urais, lakini pia ni mama, ni mwanamke. Ninaposikia neno la umwagaji wa damu nashindwa kupata usingizi mzuri.
Tunawapeleka wapi Watanzania? Sasa niwaombe wanahabari, sisi wanasiasa tusiwe ndio chanzo cha machafuko. Mnapoona mtu anatoa lugha ya matusi, Mnapoona mtu anatoa lugha ya uchochezi, ninaomba wanahabari kupitia vyombo vyenu, kwa sababu nyinyi ndio wadau wakubwa na TCRA, msirushe ile taarifa, msirushe, kwa sababu mnavyoirusha ile taarifa inakwenda haraka sana kuliko hata mwendo wa miguu wala wa gari. Sasa ile inakuja kuleta machochezi. Jamani, amani ni tunu ya taifa hili. Tukiipoteza hatutairudisha tena amani.
Okay.
Lakini katika kipindi hiki cha campaign, mi nadhani unapojiamini, unapokuwa na sera za kueleweka, huna haja ya kutumia lugha ya matusi. Ukitumia lugha ya matusi ama lugha ambayo haifai, ni kwamba wewe hujiamini.
Hata mtu anayekusikiliza anasikiliza sera zako, akishagundua kwamba ulimi wako hauko rafiki na jamii inakuzunguka, atakuwa na mashaka kwamba da, huyu mtu kama
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini hapo ndo watu wanasema yani bila vijembe hainogi.
tu
Unajua?
Sawa, kuna vijembe.
kijembe na lugha ya matusi ni vitu viwili tofauti.
Aha.
Na kuna vijembe pia vya kistaarabu.
Kwa vijembe pia vinaruhusiwa, vijembe.
Vijembe vya kistaarabu.
Maana lakini pia kuna aina ya vijembe. Kuna kijembe kingine unaweza ukapigwa sio kama unapigwa wewe.
Ni kweli kweli kabisa.
Kinakuwa kwenye bracket. Lakini kuna kijembe kingine unapigwa unajua kabisa huyu hapa anayezungumzwa hapa ni mimi.
Ndio.
Ni kweli.
Umeelewa vizuri? Lakini tunaangalia zaidi
Hata kwenye miziki hiyo taarabu vijembe vipo na
Vipo.
ambayo kama utatumia akili vizuri
vinanogesha.
Huwezi kupambanua.
ikatulia, huwezi kujua maana yake ni nini.
Sawa.
Lakini hapa kinachozungumzwa zaidi ni lugha rafiki kwenye sikio.
Aha.
Unaona bwana, lazima uwe kidogo una kipimo katika kutumia ulimi wako.
Kwa hivyo matusi yamekuwa yakienda.
Na unajua ukishalitoa neno moja kama lina asili ya tusi, ina maana ni moja kwa moja
Yeah.
Linakwenda linafika haraka, na pale kwenye kampeni wakati mwingine kuna watoto pia wanakwenda kusikiliza, unajua wanaona mkusanyiko wa watu, watoto wanakwenda.
linafika haraka sana.
Kwa hiyo unapotoa lugha ambayo haifai inakuwa si vizuri.
All right.
Tuendelee Mahija.
Kwa mgombea wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu, yeye yuko Kigoma. Hebu tumsikilize na yeye Kigoma huko amehutubia nini, amezungumza nini, halafu kisha tutakuja kukamilisha hapa.
Kuwa rais wa katiba mpya, rais atakayeleta katiba mpya itakayorudisha mamlaka kwa wananchi, ili mkiamua mnataka shule mjenge shule, ili mkiamua mnataka maji safi na salama ya kunywa msiende kuombaomba Dar es Salaam. Nchi hii mnatoa kodi, nyewe watu, hela inakusanywa nchi nzima inapelekwa Dar es Salaam au Dodoma siku hizi, halafu narudishiwa vijisenti. Ndio maana kila mtu ni ombaomba, kila mtu anasema rais, tunaomba rais, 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 rais. Na yeye anasema, Magufuli anasema siku hizi nimejenga, nimejenga, utafikiri hela ni za kwake. Cha mambo yanayotuhusu sisi wananchi. Na hiyo katiba iliwekwa msingi wake mwaka 1962. Mwaka 62 mamlaka yote ya wananchi yahamishiwa kwa rais. Sasa na Mwalimu Nyerere mwenyewe, ndio maana ninasema sitaki kuwa rais wa aina hiyo. Mwalimu Nyerere alisema hivi mwaka 78.
Huyo ni mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu akiwa Kigoma.
Chadema.
Okay.
Na Kigoma pia alikuwepo mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. John Pombe Magufuli. Yeye alijikita zaidi katika sera za afya pamoja na maji. Tumpe nafasi.
Si wananchi wa Kaviramimba mtanipa kura? Tutakuja kumalizia kituo hiki, na mimi nataka niwaambie, si zaidi ya miezi mitatu tutamaliza hiki kituo na tutaleta na madawa na vifaa. Yule waziri nitakayemtumia, nitakayemteua wa afya, kazi yake itakuwa ni Kaviramimba, ili operation ziwe zinafanyika hapa. Kaviramimba oye! Kaviramimba oye! Ninajua pia kuna tatizo la maji katika mipango ya maji, katika mradi ambao umegharimu karibu bilioni, ngoja nizitaje hapa, bilioni 7.9 zilizoletwa kushughulikia maendeleo haya ya maji hapa bado hapajashughulikiwa. Naomba mniachie.
Baby, huyo ni mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, Dr.
Naam.
John Pombe Magufuli.
Na ukihesabu kwa haraka haraka, Bebi pamoja na Mahija Zayumba na mdau ambaye unatazama 360 kwa sasa, hesabu ya haraka haraka inatuonyesha kwamba tumebakiza siku takriban 37 kufika Oktoba 28.
Nadhani ndio. Ndio.
Kwa hiyo katika hesabu nyepesi ni kwamba tuna mwezi mmoja na wiki moja.
Siku zimekimbia. Siku zimekimbia.
Upo tayari?
Kwa hiyo mimi niko tayari na ile kadi
Kichinjio unacho.
Kichinjio kinacho
nimekifungia kabisa kwenye kibubu changu
umekihifadhi vizuri.
kiko pale. Yeah.
Sawa, tumemaliza uchaguzi updates.
Tumemaliza kwa leo baby.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana, nimekuwa na Mahija Zayumba, pia unaweza kuungana naye wakati anasoma habari, taarifa za habari usiku kupitia Clouds TV. Tunakushukuru sana. Wakati tunaondoka pia tunakumbusha kwamba tupo na NCBA Bank, wanakuambia go for it. Usikate tamaa kwenye lolote, unaweza pia kufanikisha. Wewe unahitaji kuwa na ndoto, unahitaji kuwa na akili, unahitaji kuwa na idea. Idea ndio inazalisha mambo mengi duniani. Hata wale ambao unaita mabilionea matajiri walianza tu na idea, watu wakawaamini, taasisi za fedha zikawaamini, kama kwa mfano NCBA Bank pale, na umeweza kufanikisha. Kwa hivyo hayo tu ndo yanahitajika. Asante kwa kuwa nasi kwenye Uchaguzi Updates. Tukirejea tunarejea na mengine mengi, lakini kwanza na surprise moja yako. Wakati nilikuwa sipo, nilifarijika sana na wimbo huu hapa ambao ndo ilikuwa inanipatia faraja ya moyo kila siku. Asubuhi napata kuisikiliza, siku yangu inakuwa nzuri kabisa. Kwa hivyo naomba nikubariki wewe na wimbo huu hapa wa Kenny Pauls, Umejawa na Sifa. Karibu sana.